Katika ibada wanaokwenda kumwabudu Mungu huwa wanatoa sadaka. Zamani sana walitoa ng'ombe na kondoo, vitu vingi sana mtakuja kuviona katika kitabu hiki, nitaviorodhesha vitu vingi, nimeshaviandika tayari, nimeshaviandaa, mtaviona. Ili mtu aende kumwabudu Mungu vizuri, Sulemani alichukua ng'ombe, alichukua kondoo, alichukua vitu mbalimbali, fedha, dhahabu, kwenda kumwabudu Mungu. Niliwahi kusema mikono, tena juzi juzi tu, mikono tunayoitumia kumwabudu Mungu, kumuinua Mungu, kumwita Mungu, tukiikabidhi kwenye mifuko yetu ikachukua fedha, maana yake kanisa hilo linainuka. Kanisa lolote ambalo lina Mungu, wanamwabudu katika roho na kweli, hilo kanisa liko juu sana. Kanisa lolote ambalo wana mipango endelevu ya kimungu, hilo ni kanisa lina nguvu sana. Mpango wa kwanza ni kumtafuta Mungu. Huu ndio mpango wa kwanza. Tafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu mahali popote anapatikana, wakati wowote anapatikana. Mtafute Mungu asubuhi sana anapatikana, mchana anapatikana, jioni anapatikana, usiku anapatikana, hasa usiku wa manane anapatikana Mungu. Lakini kosa kubwa la wanadamu analolifanya, kosa kubwa la watu, kosa kubwa langu na lako, tunamtafuta Mungu tunapokuwa na matatizo makubwa. Tafuta Mungu tukiwa na matatizo makubwa, ndio tunaanza kumtafuta Mungu, ndio tunaanza kufunga, ndio tunaanza kufanya hivi, ndio tunaanza hivi, ndio tunaanza kufanya hivi, ndio tunaanza kufanya hivi, ndio tunaanza kushirikiana, ndio tunaanza kumbe nipeni namba ya mchungaji. Ngoja tutafuta kwenye bango pale, tutapata namba ya mchungaji pale. Lakini kwenye maombi hamna haji, kanisani haji. Kwenye ibada ya nguvu ya Mungu, kutafuta ibada makini na kufanya ibada makini. Siku hizi kuna kasumba ya wanaofanya ibada ni wale wasiokuwa na kazi. Wenye kazi wote ibada zao ni kazi zao. Uongo kweli? Si kweli. Pamoja na kwamba wao wanajihalishia, siku hizi na kazi nyingi, siwezi kuja kuabudu. Nini? Sorry, siku hizi nimepanga, si nimefanya. Uongo. Uongo. Katika maisha yangu mimi nimemtafuta Mungu. Maana tena nilipunguza, kasema akionekana sana watanikata shingo mapema. Kwa hiyo niomba Mungu anibadilishie namna ninavyoishi na katika dunia hii. Maana Mungu anaonekana wazi kwangu. Na mimi napenda sana Mungu aonekane wazi sana kwako. Mungu aonekane sana kwetu. Vidole viwili. Mungu aonekane sana kwetu katika kila jambo. Mungu aonekane sana katika ibada zetu tulizozifanya hapa. Ninyi mliokuwepo miaka ile ya nyuma mnakumbuka, nyinyi mashahidi, ibada tulizozifanya. Tunasema tungoje tufanye ibada hii, Mungu ashushe fedha. Maana anasema fedha ni mali yangu. Hebu kila mmoja asimame, tutoe sehemu, kila mmoja asimame pale, halafu tumuite Mungu, shusha fedha. Je, Mungu alishusha kushusha? Alishusha. Alishusha. Mambo mengine huwa naweka siri, sisemagi, maana nikisema wengine wataogopa. Naweza msiogope au wengine wakaogopa. Kumbuka, twende tuone jambo la kwanza la maombi. Maombi. Maombi, Nyakati ya Pili 6:40 hadi 42. Na sasa e Mungu wangu, macho yako Yafunguke na kusihi masikio yako yasikilize maombi yaombwayo mahali hapa sasa. Ee Bwana Mungu, uondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako. Siku hizi sanduku, sisi tuna Yesu, hatuna sanduku. Waisraeli wana sanduku. Ni 6:40, Mambo ya Nyakati ya Pili 6:40 hadi 42. Sasa hivi sisi hatutumii sanduku. Hao wenzetu walikuwa na sanduku, na sanduku lile lilikuwa na la mbao zilizotengenezwa, mbao mbili za sheria ya Musa zilikuwa walitoka nazo wapi? Mlima Sinai. Walipokuja waliweka akiba. Sasa sanduku hilo wao walikuwa wanasema ndani yake kuna Mungu, nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu. Na kweli uwepo wa Mungu ulikuwepo. Kama ukiligusa ile sanduku, wewe sio kuhani, ulikufa pale pale. Nilifundisha wiki nne zilizopita kuhusu sanduku lile.